Akitoa taarifa hiyo kwa vyombo vya habari, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya ACP Wilbert Siwa amesema kuwa wanamshikilia Consolata Mwasege mwenye umri wa miaka 47, mfanyabiashara mkazi wa Ilomba jijini Mbeya kwa kujihusisha na matukio ya kughushi nyaraka mbalimbali ikiwa ni pamoja na vitambulisho vya NIDA 22.
Katika mwendelezo wa misako operation na doria ambayo tunaendelea kuifanya, Jeshi la Polisi Mkoa wa Mbeya linamshikilia Consolata Mwasege miaka 47, mfanyabiashara mkazi wa Ilomba jijini Mbeya kwa tuhuma za kujihusisha na matukio ya kugushi nyaraka mbalimbali. Mtuhumiwa alikamatwa katika mtaa wa Ilomba uliopo jijini Mbeya na kukutwa na nyaraka mbalimbali zilizogushiwa ambazo ni kadi 22 za NIDA za watu tofauti, kadi 4 za mpiga kura zenye majina tofauti, lakini ukiskani kwenye QR code inaonyesha jina la mtu mmoja mwenye kadi zote 4. Vipeperushi vya matangazo ya Freemason 200, kompyuta moja inayotumika kutengenezea nyaraka hizo za kugushi.
Siwa ameongeza kuwa wanawashikilia watuhumiwa wengine wawili, Geofrey Braiton mwenye umri wa miaka 29 na Michael Ruben mwenye umri wa miaka 30, wote wakazi wa Mbeya mjini kwa tuhuma ya kupatikana na noti bandia za shilingi 10,000.
Jeshi la Polisi Mkoa wa Mbeya linawashikilia watuhumiwa wawili, Geofrey Braiton miaka 29 na Michael Ruben miaka 30, wote wakazi wa Mbeya mjini kwa tuhuma ya kupatikana na noti bandia za shilingi 10,000. Watuhumiwa walikamatwa wakiwa katika nyumba ya kulala wageni iitwayo Bondeni iliyopo mtaa na kata ya Itewe, wilaya ya Chunya, wakiwa na noti bandia 15 za shilingi 10,000 kila mmoja, shilingi 10,000 kila moja, ambazo kama zingekuwa halali ni sawa na shilingi 150,000.
Kwa upande mwingine, Siwa ameeleza kuwa Mahakama ya Hakimu Mkazi Wilaya Mbeya imemhukumu Evaristo Angumbwike Mwakyoma mwenye umri wa miaka 69, mkazi wa Mapelele jijini Mbeya kwenda kifungo cha maisha jela kwa kosa la kulawiti.
Sambamba na mafanikio yote tuliyoyapata hayo, Mahakama ya Hakimu Mkazi Wilaya ya Mbeya imefanikiwa kumhukumu Evaristo Angumbwike Mwakyoma miaka 69, mkazi wa Mapelele jijini Mbeya kwenda kutumikia kifungo cha maisha jela kwa kosa la kulawiti. Hukumu hiyo imetolewa na hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya wilaya ya Mbeya Mheshimiwa Teddy Mlimba na mwendesha mashtaka wa serikali Rajabu Msemo Februari 25, 2025.
Nikiripoti kutoka Mbeya, mimi ni Samuel Mpogole.